Robot haiibi. Ina maana robot ikija, introduction ya artificial intelligence, watu wataipenda zaidi. Je, watu tulionao wataenda wapi? Tunayo maono ya kuandaa watu wetu na wao waingie kwenye artificial intelligence ili kwamba mataifa ya Kiafrika yapae. Mataifa ya Kiafrika yatajikuta kuwa watumia teknolojia tu. They are not beneficiary of technology, they are sufferers of technology. Lazima tuanze kuwaza kwamba humu kanisani wawepo magwiji, vijana magwiji watakaojifunza artificial intelligence na elimu ya mtandaoni, na sio dhambi. Unaniangalia sana eh? Ulimwengu tulionao ni tofauti, dunia inahama. Sikiliza vizuri sasa, nikupe jambo. Dunia inahama kuwa ya mtu kuendesha gari. Mimi ni Japan, siku moja nikahubiri sana, mwili ukachoka, nasikia naumwa. Lakini nikaenda hospitali, wanapima, wanafanya MRI, wanafanya X-ray, hawaoni ugonjwa, ila mimi nasikia naumwa. Mjapani akaniambia, daktari, binadamu wanazingua, nenda ukatibiwe na robot. Nikaenda kwa robot, tokana na Godson. Kufika kwa robot, binadamu amechemka, robot doctor. Robot doctor anakuuliza, anakwambia, nitakuonyesha dalili 20. Ubonyeze dalili unayoiona. Anaanza dalili ya kwanza, kichwa kinauma. Kama kinauma unakubali ndio. Macho yanauma ndio. Unapata usingizi? Hapana. Unabonyeza kila swali, maswali 40. Anayapunguza yale maswali. Ukibonyeza enter, analeta maswali yanakuwa 20. Anakuuliza tena, unakubali, mengine unakataa, unarudisha, yanabaki maswali 10. Anakuuliza tena, unarudisha, yanabaki maswali 5. Anakuuliza tena, unarudisha, yanabaki maswali 4. Alafu anakuambia unafatiki. Anakuambia huumwi chochote, umechoka. Alafu unabonyeza mahali ushauri, anakuambia kalale. Unaelewa? Mimi nikaenda kulala. Hapo aliposhauri kalale, unamuuliza kama sina usingizi. Unabonyeza, anakutolea dawa ya usingizi. Mwenyewe pa pa pa, anakuambia moja kesho, moja mbili, unaondoka hujaongea na mtu, kwenda kunywa hiyo dawa, asubuhi niko mzima. Nimepitishwa na madaktari binadamu kwenye MRI, kwenye sio angiography, pima moyo, pima figo, pima ini, angalia macho, fungua mdomo, binadamu. Kwa hiyo tunakoelekea, dereva robot ni dereva salama kuliko binadamu. Kwa sababu rubani robot si hana stresi. Rubani binadamu akigombana na mke wake alafu akurushe kwenye helikopta, sitadondoka. Rubani robot hana mke, hachoki, hana madeni, hana bili ya umeme, hana watoto. Yeye akishika anajua hapo, kwa hiyo yeye ni perfect. Dereva robot mwanasheria robot ni mzuri kuliko mwanasheria binadamu. Kwa sababu unaweza kushindwa kesi sio kwa sababu huna haki, ni kwa sababu anayekutetea kuna baadhi ya vifungu presidency anasahau. Ametoka hujamlipa vizuri, amegombana na mkewe, kwenye kuongea anashindwa presidency zingine. Lakini mwanasheria advocate robot, yani hapa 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 hapa. Kwa hiyo artificial intelligence itakapokuja, mtu atapenda zaidi kutetewa na mwalimu, kufundishwa na mwalimu robot, kwa sababu mwalimu robot hakunyanyapai. Mwalimu binadamu, kama wewe ni mgogo, kama wewe si wa namna gani, anaweza kunyanyapaa. Robot hanyanyapai. Kwa hiyo watu watapenda sana robot mwalimu, robot daktari, robot pilot, robot dereva, robot kila kitu. Wewe unayesomea, unachosomea, utafanya kazi wapi? Ni miaka michache tu ijayo, ile digrii unayosomea. Japan, mwaka jana tu nilipokwenda Japan, nikacheki ni kwenye hoteli ambayo huwa nalala pale Tokyo. Safari hii nikashangaa, anayenipokea anakuja, ananipokea nje kabisa.
Anasema Gwajima sama dozo yoroshiku onegai itashimasu. Mungu Gwajima sama, karibu, karibu ingia ndani. Sijakaa sawa, amebeba mzigo wangu. Lakini sasa hapa nilikuwa nakuja kwenye hoteli hii miaka 5 iliyopita. Akaniambia karibu, siku hizi hatucheki kwenye front desk. Zamani tulikuwa tukifika unatoa passport wanakupa kadi. Anakuambia siku hizi tunakwenda na kupeleka moja kwa moja. Tukaenda mpaka chumbani. Akafika akafungua mlango. Mzigo wangu akaweka pale. Akaniambia, je, unajua namna ya kutumia vifaa vya ndani humu au nikuonyeshe? Nikamwambia nionyeshe. Akasema unawasha taa hapa, anazunguka unawasha hapa. Akaniambia ukishindwa jambo lolote nakupa namba yangu ya simu unipigie. Akatoa kwenye kamfuko kadi. Nikaiona ile namba ya simu ni simu ya mkononi. Nikamwambia ukinipa simu ya mkononi halafu wewe utakuwa umeshaenda nyumbani itakuwaje? Akaniambia mimi siendi nyumbani, nipo kesho mpaka kesho. Nikamwambia sasa kesho yake utakuwa umeenda. Asema mimi niko masaa 24. Masaa 24 wewe upumziki? Akasema mimi ni mashine, mimi ni roboti, sio mtu. Nikamuuliza wewe ni roboti? Akacheka, mimi ni roboti. Hii ina maana muda wote nilikuwa naongea na roboti. Hii ni dada wa Kijapani. Nikamwambia hebu subiri. Akageuka, kwa unataka kusemaje? Nikamwambia kwani umetengenezwa wapi? Nimetengenezwa Japani, lakini nimekuwa designed California, Silicon Valley. Una wazazi? Mimi ni mashine, sina wazazi. Sasa wewe unalipa mshahara? Mimi ni mashine, silipi mshahara. Lakini mimi ni mwaminifu. Haibi, hawezi kuiba. Ukimweka mtu pale anaiba. Robot haibi. Ina maana robot ikija, introduction ya artificial intelligence, watu wataipenda zaidi. Je, watu tulionao wataenda wapi? Tunayo maono ya kuandaa watu wetu na wao waingie kwenye artificial intelligence ili kwamba mataifa ya Kiafrika yapae. Mataifa ya Kiafrika yatajikuta kuwa watumia teknolojia tu. They are not beneficiary of technology, they are sufferers of technology. Kwa hiyo lazima sasa tuwe na maono ya muda mrefu. Tuwaze kwamba je, kwenye artificial intelligence vijana wetu tumewaandaa? Tunatakiwa tuweke pesa vijana wetu tulionao hawa, hizo ajira ulizonazo leo hazitakuwepo. Ndio ilikuwa agenda yangu. Ndio hiyo profesa nilikuwa naibeba mpaka bunge, mida yote imeisha. Nataka kukwambia jambo moja. Hivyo hivyo hata kwenye kanisa. Kanisa inatakiwa kuwa na maono ya muda mrefu. Unanielewa eh? Vision ya muda mrefu. Tusiangalie dunia hivi ukaona siku zote watu wataabu. Siku zinazokwenda inawezekana tusikusanyike hivi. Lazima tuanze kuwaza kwamba humu kanisani wawepo magwiji, vijana magwiji watakaojifunza artificial intelligence na elimu ya mtandaoni, na sio dhambi. Unaniangalia sana eh? Ulimwengu tulionao ni tofauti. Tulikuwa Uholanzi. Jamani tuite taksi. Hey, bonyeza hapa, bonyeza. Ikaja taksi. Kasimama. Halafu isema karibu, kuingia mle ndani hamna mtu. Mbona haina mtu? Mbona haina mtu? Asema hiyo haina mtu. Iko yenyewe tu. Steering ipo, pakukaa papo, mtu wa kuendesha hayumo. Ingia. Unaingia, ukiingia kwenye skrini yako unaweka tu namba ya simu ya mtu unayekwenda kwake. Unaweka namba ya simu alafu una enter. Namba ya simu ya nyumbani, sio ya mkononi. Alafu inakuuliza hiyo gari tunaondoka. Inaleta mkanda, inakufunga, inaanza kwenda. Kwenye taa inasimama yenyewe. Inapiga kona mpaka inakufikisha hapa, unasikia nakwambia mkono wako wa kulia ndipo unapokwenda. Asante sana. Mlango unafunguka. Unatoka wewe, inakaa pale, inaitwa na mtu mwingine, inaondoka. Haina dereva. Haibi, haina deiwaka. Hayo tayari yanafanyika. Kwa hiyo lazima sisi tuamke. Kuna watu wajinga Wajinga waliopitiliza ambao wasingependa sisi kama nchi tupige hatua. Hao ndio adui wa kushindana nao kwenye maombi na kushindana nao ana kwa ana namna hiyo. Na amuru akili iamke na uanze kuwekeza kwenye mambo yatakayoinua nchi yetu kwa jina la Yesu. Lazima tuanze kuwa na majengo makubwa tukiamua kwamba mavuno yanakuja, na tuamue kwamba kama hapa tuko hapa watu 20,000, kuna jengo lingine 20,000, lingine 20,000, kwa Dickson 20,000, kwa Gershom 20,000, kwa Asia 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, watu 20,000. Alafu ujumbe tutakaohubiri hapa unasafiri kwenda mpaka kwa Dickson, unakwenda kwa Gershom, unakwenda kwa Baraka, unakwenda kwa Gideoni, unakwenda Pugu, unakwenda kwa Asia, unakwenda kila mahali. Tukija kuamka, tunaamka kama jeshi la mtu mmoja kwenda kushambulia na kumaliza dunia. Hallelujah. A time for denominational barriers is over. If you are thinking of your denomination as a superior denomination, my friend, you are a loser and a loser indeed. Kama unawaza dhehebu lako ndio dini, umepoteza. Ufufuo na Uzima sasa hivi inakuwa tu ni holding, ni umbrella. Holding ya Ufufuo na Uzima, mle ndani kuna Burning Bush ya Dr. Gershom, humo ndani kuna Glory Tabernacle ya Maxi, humo ndani kuna anointing and power ya nani ya Baraka, humo ndani kuna Rudisha ya Gideoni, humo ndani kuna ABC ya Dickson, humo ndani kuna ya Asia. Ufufuo na Uzima inakuwa ni umbrella kama kaka mkubwa anayeangalia tu wameamkaje, wamelalaje, na mkiachiliwa msiangalie nyuma, kimbia, dunia inakwenda, run. Kila mtu atakuwa Ufufuo na Uzima, ila hapo chini ana chake. Unanielewa eh? Na usiwe na hofu. Naona watu wanatoa macho. Usiwe na hofu. Something is about to happen. Tunahitaji nguvu ya kuimeza hii Tanzania. Watu wengi sana kwenye nchi hizi wamekuwa wahubiri waongo waongo, wa ajabu ajabu, wanataka pesa, wanataka kudanganya watu. Lazima tusimame kukabiliana na hiyo hali. Wainuke watumishi wa Mungu wenye baba wa kweli na wenye maono ya kweli, wenye huduma ya kweli, wasonge mbele, Tanzania iwake moto kwa jina la Yesu. Unanielewa eh? Unanielewa? Nataka kukwambia ninayo ndoto. Narudia tena, ninayo ndoto. Na sifi kabla ya ndoto hii haijatimia. Na hakuna wa kunizuia, hajazaliwa wa kunizuia wala hatazaliwa wa kunizuia. Nataka vijana wa Tanzania wainuke. Haleluya! Watumishi wa Mungu waanze kutabiri, watumishi wa Mungu waanze kusema kwa habari ya mambo yajayo. Raba sekepata kaparati ya mamara kepashoto sata ya masa kapasetetete yakapasatakasha. Mungu asababishe jambo, anasababisha jambo. Unataka niseme kitu? Unataka niseme jambo? Shida inayotusumbua Waafrika, wivu. Naomba ukae, wivu. Tuna tatizo inaitwa carbology. Carbology. Unajua wale makaa, kaa wale wadudu wale wenye miguu mingi. Kuna mtu mmoja alifanya research, a study of car, inaitwa carbology. Wale makaa ukiwaweka kwenye pipa, lile pipa ukaliwekea nusu maji, ukaweka makaa kama 10, alafu usiweke chakula. Wakikaa siku ya kwanza hawana chakula. Kwa hiyo wana kawaida, yule kaa anajaribu kukwea lile pipa ili atoke ndani ya maji akatafute chakula nje. Makaa wana kawaida, wanaitwaje Kiswahili? Kaa au nini? Kaa. Wanaitwaje Kiswahili? Kiswahili ni kaa. Sasa anapoanza kupanda kaa mmoja ili atoke, makaa wengine wanamlukia, wanamrudisha ndani ya pipa. Si wana tabia gani hawa jamaa? Jaribu wewe utaona cha ajabu sana. Weka nusu, alafu waweke mle watano, akipanda mwenzao akikaribia wanamlukia, wanamlukia kwa umoja.
Wanamdaka, wanamrudisha, na mpaka wote wanafia ndani ya pipa kwa kukosa chakula. Kumbe wangemwacha mwenzao akatoka, angewaletea nini? Chakula. Ndivyo walivyo Waafrika. Waafrika wakimwona mtu anaanza kutumiwa na Mungu, mtu anaanza kubarikiwa, mtu ana vipawa, wanakikalia kipawa chake hivi. Wanahakikisha hatoki. Wanaanza kumsema vibaya, kumtukana, kumdhalau, ana mambo yake, anajifanyia tu. Wazungu wametupita pale. Wakimwona mtu ana kitu, wote wanasimama kukitegemeza kile kitu kipae, wakijua kwamba atakapoinuliwa atawavuta na wengine waje kwako. Sisi familia ya Ufufuo na Uzima na wenzetu wote tunavaa roho ya kumnyanyua kila mtu tunayemwona na jambo, tunamtegemeza, tunamsema vibaya, tunamsema vizuri, tunamzungumza vizuri, kila tutakayemwona na jambo. Narudia tena, kila tutakayemwona na kipawa, ana jambo, anafurukuta atoke, tutamshika mkono, tutamwambia toka uinuliwe, utatuvuta kwa wakati wako.